Katika maeneo mbalimbali nchini, huku muungano wa Azimio la Umoja One Kenya ukitarajiwa kuandaa ama ukiandaa maandamano kote nchini. Polisi wameonekana kushika doria huku barabara nyingi zikisalia mahame na biashara kufungwa kutokana na hofu ya maandamano yaliyotangazwa na Azimio. Hata hivyo, sehemu nyingine ama katika hapa jijini, kaunti ya Nairobi na Mombasa zimeshuhudia vurugu huku polisi wakikabiliana na vijana waliosababisha vurugu. Haya yanajiri huku viongozi wa Azimio wakiapa kuendeleza maandamano hadi pale serikali itakaposhughulikia swala la kupanda kwa gharama ya maisha. Tupate taarifa hiyo.
Mi ni mfanyabiashara, nafanya kazi hapa. Leo tumekuja, hakuna kazi. Ndio unaweza fungua, lakini wateja hawako because kila mtu anahofia wizi. Yeah.
So ni vizuri hata watu wakiandamana, ndio at least serikali ikae kujua mwananchi wa kawaida anaumia, haswa sana mtu wa bodaboda, sababu unapoteza makastoma wako kila siku, na inafaa serikali tuangalie sana, sababu hii sekta yetu ya bodaboda tunaumia sana.
Hali ya biashara kwa saa hii imezorota kila mahali kulingana na uchumi venye iko. Unaona upande wa fuel, mafuta iko juu. Sasa unapata maisha inapanda juu, mafuta ikikuwa juu maisha inapanda. So kwa kila mwananchi hapo, kusema ukweli, tunaumia. Hatuwezi danganya, tunadanganyia mtu ama tunadanganyia baba, pana. Kwa kila mtu maisha iko juu.
Kama saa hii sasa maisha ni ngumu. Namba 2, mafuta imepanda zaidi hata ni 200. Sasa ukikwambia kama mtu kama wewe nikupepe na 50 na ama 70 unakataa. Sasa mimi mtu kama mimi ndio naumia.
Naona ujinga fulani mahali, kwa sababu sisi wote ni Wakenya. Mimi sioni ugumu ya Raila na Ruto wakae chini kama watu ambao wamesoma na wapange tu vile nchi inaweza kuendelea.